Ndugu zangu Waislamu, acha tuzizungumzie imani zetu kwa sababu leo Uislamu umekuja na 50-50, 50 kwa 50. Leo Waislamu hasa sisi tunaishi katika hizi nchi zinazoitwa ni nchi za maendeleo, lakini mimi huwa nakataa mara kwa mara, sio nchi za maendeleo, bali ni nchi za hasara. Waislamu leo tumekopi Uislamu wa Magharibi, na hii ndiyo sababu ya imani zetu kutoweka katika vifua. Tunaoishi katika nchi hizi za maendeleo tuko rahisi sana na dunia yetu, alafu tunasahau elimu, ilmu nafia, elimu ya kisheria ambayo ni elimu ya dini yetu ya Uislamu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo anatusimulia mmoja katika masahaba zake, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira anatusimulia asema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi zake asema, jaddidu imanakum, ijengeni, itilieni vitu vya kujenga imani zenu. Waislamu tutafute sehemu ya kujenga imani zetu ili imani zetu ziwe imara. Anatuambia Rasul sallama, jaddidu imanakum, itafuteni sehemu muijenge imani yenu iwe imara. Qila ya Rasulallah, wakamwambia masahaba kumuuliza, ya Rasulallah, fakaifa nujaddidu imanana, vipi tunaweza tukaitengeneza au vipi tunaweza tukatengeneza imani yetu? Qal, akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akthiru min qawli la ilaha illa Allah, dumisheni, zidisheni sana kusema kauli la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hii kauli la ilaha illa Allah ni kauli ambayo ukiisikia kila mtu si anaisema, hata kafiri si anaisema. Lakini ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo tauhid, hii ndiyo tauhidi Muislamu anatakikana awe anayo mara kwa mara, kwa sababu ukithibitiwa, ukibahatikiwa, wewe umeondoka dunia hii, kauli yako ya mwisho ikakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Sasa hapa Rasul sallam anatuambia tujenge imani zetu, jaddidu imanakum, tengenezeni imani zenu. Kwa nini? Kwa hii akthiru, zidisheni sana, akthiru min qawli la ilaha illa Allah, zidisheni sana kuzungumza katika ndimi zenu, katika vinywa vyenu, iwe ni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mara kwa mara tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika neno la imani, neno la tauhidi ambalo ndio neno ambalo mitume wote walitumilizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala wamekuja na neno la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tutamalizia na hii hadithi moja, ndugu zangu Waislamu, kuonesha ubora wa hili neno la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hadithi ambayo tutakayosimamia katika siku ya leo na katika kumalizia darasa letu hili la asbabu ziyadat iman, sababu zitakazotufanya sisi imani zetu ziweze kuzidi. Anasema an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo anayotusimulia ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala akisema, yaqul, akisema afdal dhikr, ubora wa dhikr, afdal dhikr, ubora wa dhikri, yani dhikri iliyokuwa bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah. Allahu akbar! Ndugu zangu Waislamu, hii ni dhikri kubwa anayotusimulia mmoja katika masahaba zake Rasul sallama, Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah anasema amemsikia Rasul sallama akisema dhikri kubwa, afdal dhikru Dhikri iliyokuwa kubwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah, ndugu zangu Waislamu, ni dhikri iliyokuwa kubwa na ndiyo tauhid. Wa afdalu dua, na dua iliyokuwa kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kusema alhamdulillah. Hii ni dua kubwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na shida, uwe na karaha, uwe na maradhi, uwe na hali ambayo ni kutatiza, uwe na msongamano wa mawazo, shida zimekukabili, wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillah. Ashakir, ashakir as-sabir washakir fil janna, kama alivyosema Rasul sallama kumwambia mmoja katika masahaba zake, anamwambia mtu ambaye akimwambia ala Yasir, anamwambia sabrun sabrun ya ala Yasir fa innahu mau'idukum janna, uwe na subira, hakika mwenye kusubiri iko pamoja na Allah. Katika riwaya nyingine anasema asabir washakir fil janna. Ndugu zangu, wengi sana Waislamu hatuna kushukuru. Leo sisi wenyewe kwa si wenyewe hatupeani shukurani. Hivi kama kweli haumshukuru huyu ambaye unayemuona, mnayepeana, mnayeuziana, mnayepeana takrim, kaifa, vipi utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, haya ni katika moja wa asbab ziyadati iman, sababu za sisi kuongezea imani kwenye nafsi zetu ni haya mambo ambayo tunayoyazungumza katika mfululizo wa darasa zetu hizi. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, nitakuomba uweze kuchukua hii ndugu yangu, huenda ikakusaidia katika yale madhili ambayo yanayokutatiza kwenye maisha yako, katika nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliziapia ndani ya Qur'an, na wengi nyakati hizi tunazipuuzia. Mmoja anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, hafidhu ala salawatu wassalatu alwusta, hifadhini hizi swala ambazo ni salatul maktubat, na akasema tena wassalatu alwusta, na sala ya kati kwa kati. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wassalatu alwusta, swala ya kati kwa kati. Ikhtalafa alulama, wameikhtilafiana, wengine wamesema ni swala hii na wengine wakasema ni swala hii, lakini mimi nitakuwa kwa wale ambao waliosema ni salatu al-asr. Kuna wengine wamesema ni salatu al-isha, wengine wakasema ni salatu al-magharib, wengine wakasema ni salatu subuhi, salatu al-fajr. Lakini mimi nitakwenda upande wa hawa waliosema ni salatu al-asri, kwa sababu ndiyo swala ambayo wanaopishana, kunapishana malaika. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa alasiri ni wakati muhimu sana wa sisi kuomba, wa kulalama matatizo yetu, kwa kumlalamikia Allah au kumuomba Allah matatizo yetu. Isikupite huyo muda, kaa chini ufanye adhkar, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika haya tuliyomaliza kuzungumza. Isome la ilaha illa Allah hata mara 100 kama nafasi unayo. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hamid, alhamdulillah, alhamdulillah. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu in shakartum, mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala lanazidannakum, atakuongezeni, atakuzidishieni yale ambayo mnayohitaji. Na nyakati zingine ambazo watu wengi tunazipuuzia, hasa katika mwisho huu wa mwaka, mwisho wa mwaka tumekuwa wavivu na wazembe wa kuamka kuswali swala ya alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia kwa wale ambao watakaodiriki swala ya alfajiri wakasoma Qur'ani katika swala ya alfajiri, basi wana fadhila kubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale baada ya alfajiri fanya adhkar, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, muombe shida zako Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah anasema katika suratul Isra, ile aya ya kwanza ni katika suratul Baqara, hii aya ya pili ni katika suratul Isra. Allah anasema aqimis sala, aqimi salata lidhunuqi shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr Inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha umuhimu wa sala alfajiri akituambia Allah subhanahu wa ta'ala, aqimi salata lidhunuqi shams, isimamisheni swala pale ambapo unataka kuchomokezwa kwa jua, ila ghasaqi llail, na pia kwa kufunikwa usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusoma Qur'ani, inna Qur'an alfajri kana mashhuda, kwa sababu Qur'ani hiyo ambayo tunaisoma katika wakati huo itakuja kuwa shuhuda mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Qur'ani hii itakuja kuwa ni guiding, itakuja kuwa ni lawyer kwetu atakayekuja kutetea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ilivyokuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallama, iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'a li ashabi, kwa sababu Qur'ani hiyo itakuja kuwa ni mwombolezi wenu, ni lawyer wenu, ni wakili wenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmekuwa mnaisoma Qur'ani katika wakati wa uhai wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, leo tumeishia katika jambo la pili ambalo linalosababisha imani ya mtu kuweza kuzidi ni nini? Ni kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani na tuielewe maana. Insha Allah, kuwa nasi katika chaneli yetu hii ya Harakati mara kwa mara, utaelimika mengi na mfululizo wa asbab ziyadat al-iman.